Klabu ya Thika United iko safarini kutwaa taji lao la kwanza la dimba la timu nane bora. Hata hivyo, itabidi wakaze kamba dhidi ya Tusker ambao licha ya kusuasua msimu huu wana kila dalili ya kubadili dhiki yao kuwa faraja hapo kesho. Hassan Jumaa na taarifa hiyo.
Tusker imesuasua sana msimu huu, huku safu ya mbele ikiwa butu na safu ya nyuma ikivuja sana, jambo lililopelekea klabu hii kuwa katika nafasi ya 9 katika jedwali la ligi kuu, japo ndio mabingwa watetezi wa ligi hiyo. Na iwapo ligi kuu imekuwa sawia na kupanda mchongoma kwao, basi Thika United itakuwa ndio ngoma, kwani vijana wa John Kamau wanapania kuweka nyuma masaibu ya kucheza tikitaka safi bila mvutio wowote wa taji lolote la hadhi.
Mwenye atakuwa na ama wachezaji wake wataweza kuistamili pressure ya second leg atachukua, ataibuka mshindi.
Thika United wamekita kambi tayari kwa mchuano huu wa kesho. Wametoka sare michuano miwili na kuachilia kwa muda kinyang'anyiro cha ligi kuu, ndiposa watie mkobani taji hili.
The top eight also, we wouldn't like to get to the penalties situation. So I would like the game to end within the 90 minutes. So that is basically what I'm focusing on.
Kamau anasema baada ya kipute cha kesho ndio wataendelea kuwazia ligi kuu.
Kabla msimu uendelee, nadhani tutakuwa tunarudi hapo juu. So bado mkondo mrefu, bado haijafika kileleni, na nafikiria hii ligi bado siku ya mwisho ndio itakuwa inawiniwa bado.
Klabu hii ya Thika United haijawahi twaa taji la ligi kuu, walakini msimu huu wanahisi kwamba bahati njema huenda ikatua hapa na itakuwa ni furaha isiokuwa na kifani, si kwa timu hii bali pia kwa mashabiki wa mji huu wa Thika. Hassan Jumaa, KTN, katika uga huu wa Thika hapa mjini Thika.